السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم. وقال عز من قائل: فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم، إلى آخر الآية. معاشر المسلمين، kabla hatujazungumza chochote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya tena pamoja katika msikiti wetu huu Shamsul Huda kwa ajili ya kukumbushana machache katika mengi ambayo yamefungamana na mauti. Kama ada huwa tukizungumza yale mambo ambayo yatakumbana na mwanadamu atakapokuwa katika safari yake hii, safari ambayo ni kubwa, safari ambayo mwanadamu hana budi nayo, namna yoyote maisha yatakavyokuwa ni lazima safari hii apambane nayo. Na jana tulizungumza mambo tofauti tofauti, lakini miongoni mwa tulioyazungumza ni kubashiriwa yule mtu kabla hajakufa. Tulizungumza hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salam jana ya kuwa Mwenyezi Mungu humtumia malaika, malaika ambao kazi yao ni kumpa bishara. Ikiwa ni mja mwema, malaika wale humpa bishara na wakamuonyesha mahali pake atakapokwenda kuishi. Na bwana kama yule atakapopaona mahali pake pa kuishi huingiwa na mapenzi na matamanio ya kuondoka duniani ili aende mahali kama pale. Na ikiwa ni muovu, malaika anayekuja huja akamuonyesha mahali atakapokwenda kuingia kule motoni. Bwana kama yule akawa yuhuzunika, akawa hataki kuenda kwa sababu mahali anapokwenda ni mahali pabaya. Na ndiyo mmoja katika ulama yasema, lau aliyekufa atafufuliwa hivi sasa aulizwe watamani nini hapa duniani, atakwambia natamani niregeshwe. Ikiwa ni muovu atasema natamani niregeshwe ili nifanye mambo mema, na ikiwa ni mtu mwema atasema natamani niregeshwe ili niongeze kufanya mambo mema. Haya yote Waislamu ndugu zangu ni sehemu tu katika yale ambayo tumeyazungumza jana katika darasa letu hili. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Qul, sema ewe Muhammad, kuambia watu wako, yatawaffakum, anayewafisha nyinyi, Malakul mauti ni malakul maut alladhi, ambaye wukila bikum, amewakilishwa kwenu nyinyi, katika suratu Alif Lam Mim As-Sajda. Mwenyezi Mungu asema, sema Muhammad kuambia watu wako, yatawaffakum, anayewafisha nyinyi, anayezitoa roho zenu, malakul mauti ni malakul mauti, ni Jibrili, alladhi, ambaye wukila bikum, amewakilishwa kwenu nyinyi. Hapa huenda kukaja swali, malakul mauti ni mmoja, wanaokufa kwa dakika moja ni maelfu ya watu. Kile kipindi ambacho mtu wetu yuwafa hapa, na kuna mwingine katika maeneo mengine yuwafa, na kuna mwingine katika maeneo mengine yuwafa. Kwa hivyo katika dunia nzima si ajabu kwa dakika ile ambayo mtu wetu yuwafa hapa, kuna watu zaidi ya milioni au zaidi ya malaki dunia nzima wafa katika wakati ule ule. Je, Izraili huyu atazichukuaje roho za watu wote kwa wakati mmoja? Swali kama hili huja. Hapa kuna majibu mawili. Jibu la kwanza, wanazuoni wasema Izraili ni mmoja, lakini Mwenyezi Mungu amemwekea wasaidizi ambao ndio wanaofanya kazi na wote waitwa Izraili, lakini wao wafanya kazi kupitia kwa Izraili mkubwa. Hii ni kauli katika kauli ziko katika Hadiyatul Ikhwan, utaiona kauli hii. Kisha kuna kauli nyingine ambapo hii kauli nyingine iko karibu zaidi, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Izraili mmoja satwa, uwezo wa kuweza kuzikabidhi roho za watu wote kwa wakati mmoja, na ilhali yuko yeye peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nguvu hiyo na amempa kudra kama hiyo. Kwa hivyo namna itakavyokuwa, lakini masala yetu ya kwanza ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia anaitoa roho za waja ni Izraili. Kwa nini mwenye kutoa roho awe ni Izraili? Wanazuoni wameandika maneno mengi katika kwa nini Izraili awe ndiye mwenye kutoa roho. Miongoni mwa walioyaandika ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maneno haya mtu atayaona katika tadhkira ya Imam al-Qurtubi, ni kwa Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Nabii Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril akamwambia, nenda katika ardhi unitekee teko la mtanga uniletee, nataka kuumba kiumbe. Jibril alipokuja katika ardhi, ardhi ikalalamika mpaka Jibrili akaona huruma, akashindwa kuchukua lile teko kumpelekea Mwenyezi Mungu. Alipofika Mwenyezi Mungu akamwambia, mchanga uko wapi? Akamwambia, ya Rabbi, nimefika lakini ardhi imelalamika mpaka mwisho nimeionea huruma, sikuweza kuchukua teko la mchanga. Mwenyezi Mungu akamtuma Mikail. Kipindi hichi Nabii Adam hajaumbwa, ndiyo sasa yuwataka kuumbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Mikail. Mikaili alipofika, ardhi ikalalamika kama namna ilivyolalamika kwa nabii, kwa Jibril, na ikasema kama ilivyosema kwa Jibril. Mikaili na yeye akaingiwa na mawazo, akaihurumia, akafikiria, akasema, ikiwa mimi nitarudi sikuchukua teko, basi yuko bora zaidi kuliko mimi ambaye ni Jibril. Asharudi hakuchukua teko. Akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, teko la mchanga liko wapi?
Akamwambia Mwenyezi Mungu, ardhi imelalamika sana mpaka nimeshindwa kuchukua teko la mchanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Izraili. Izraili alipofika hakusikiza kilio wala hakusikiza watu wanavyo kuisikiza ardhi inavyolalamika. Yeye alipofika Izraili aliiteka ile ardhi akaondoka nayo, akaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ardhi hii, mchanga huu ya Rabbi uliotaka. Mwenyezi Mungu akamuuliza, kwani haikulalamikia wewe? Akamwambia ilalamika. Mbona wenzako wameshindwa wewe umechukua? Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, amri yako iko juu ya malalamishi ya ardhi. Ardhi kweli imelalamika, lakini amri yako ni lazima mimi niitekeleze. Kwa hivyo mimi nimefika yalalamika, lakini nimetekeleza wajibu wangu, nikaichukua ardhi nikakuletea. Sasa baadhi ya ulamai wasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Izraili, akamwambia idhhab, nenda, fa anta malakul mauti, wewe ndiye malaika wa mauti, sallattuka ala qabdhi arwahihim, kiumbe ambacho kwamba nitakiumba wewe itakuwa ndiye jukumu lako kutoa roho. Na utaona Sheikh, hata watu wakalia, hata watu wakalalamika, hata wanawake wakaomboleza. Ikiwa wakati umefika, Izraili atafanya kazi yake. Mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu Alwalid alikuwa akisema mauti hayaangalii maslahi, yani mauti hayamtungi mtu, mauti hayamtungi mtu. Kisha akitupigia mfano akisema, angalia, aweza kafa kijana ambaye ana watoto wawili watatu, watoto ambao wamtegemea baba ndiye mwenye kuangalia, wamtegemea baba yao, lakini akaondoka, akaachwa mtu mzima ambaye ameishi mpaka amechoka, yuwafikiria basi lini nitaondoka. Akaachwa yule, akachukuliwa mtu ambaye ndiyo sasa maskini maisha yuwayaanza. Yote hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine wanazungumza ulama kama katika At-Tadhkira ya Imam Al-Qurtubi, wenyewe wasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipochukua lile teko kutoka katika ardhi, ardhi ililalamika ikamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, katika viumbe vyote ambavyo kwamba umeviumba, mimi peke yangu ndio umenipunguza, yani umechukua teko ukapunguza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiambia ardhi, usitatizike, nimepunguza kweli, lakini hawa nitakaowaumba wote watakuwa na muda maalumu duniani. Muda wao ukimalizika watarudi huku huku kwako, na wakirudi huku kwako wataoza, mifupa yao, nyama zao, kila kitu chao kitageuka, kitakuwa mchanga. Kwa hivyo kweli nimepunguza, lakini watakaporudi baadaye watageuka, watakuwa tena ule ule mchanga. Na hii ndio hakika ya mwanadamu. Hakika ya mwanadamu ni kwamba ataoza. Kuoza kwenyewe ni kuwa atakuwa mchanga. Nimesoma kiswa katika kitabu chaitwa Al-Mustatraf kwamba watu wawili walikuwa watetea nyumba. Kila mmoja amwambia mwenzake, hii nyumba ni yangu. Yule amwambia la, ni yangu. Yule ni yangu, yule ni yangu. Wakateta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwaonyesha muujiza. Muujiza aliowaonyesha ni kwamba katika ile nyumba kuna tofali. Nafikiri tulifahamu tofali. Kwa lugha yetu ya karibu, kuna bloki moja katika ile nyumba likatamka. Likamwambia yule bwana, likamwambia wale watu wawili, Sheikh, mwatetea nini? Mimi nilikuwa binadamu kama nyinyi, nimeishi hapa duniani nikafa, kuanzia nife mpaka leo ni miaka 1000, nikaoza. Baada ya kuoza wakaja watu wakawa wachimba mchanga wa kujengea, mchanga wa kutengezea matofali.
Katika kule kuchimba katika mchanga uliotekwa ni mimi, nikatengezwa jiwe, nikaja nikawekwa hapa na simiti. Sasa niko hapa tu mwenyewe, kaburini siko, duniani siko. Sasa nyinyi mwatetea shekhe, mwatetea nyumba ambayo kwamba ukiuangalia pengine mchanga uliotumika sehemu fulani ni miili ya binadamu. Sasa huyu ndiye mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ardhi kwamba usifanye wasiwasi, huyu namuumba, lakini kisha baadaye atarudi kwako. Sasa ndugu zangu Waislamu, je, huyu Izraili ambaye kwamba tumesema ndiye anayetoa roho, kwa siku humwangalia mwanadamu mara ngapi? Kwa siku nyumba ile pale nyumbani kwako, wewe, mke wako, watoto, pale nyumbani kwako. Je, kila siku Izraili wacha kukuangalia wewe, ile nyumba yako pale unapoishi wewe na mke wako na watoto, hukuangalia mara ngapi? Hadithi ambayo kwamba ni marfuu, hadithi ya Anas ibn Malik, ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min baitin, hakuna nyumba yoyote, illa wa malakul mauti yaqifu ala babihi fi kulli yawmin 5 maratin. Mtume asema hakuna nyumba yoyote, kila nyumba dunia nzima, ila kwa kila siku Izraili husimama pale mlangoni mara 5. Asimama katika nyumba yako mara 5, yuangalia hakuna mtu hapa ambaye kwamba hisabu yake inkoma, mimi nikabeba roho. Mtume asema ma min baitin illa wa malakul mauti, illa na malaika wa mauti, yaqifu ala babihi, husimama katika nyumba, katika mlango wa nyumba ile, fi kulli yawmin 5 maratin, katika kila siku husimama mara 5. Mtume akasema fa idha wajada al-insana, akimpata mwanadamu, kad nafada akluhu, chakula chake kimemalizika, wanqata'a ajaluhu, muda wake ushakatika, alqa alayhi ghamarati almaut, yule Izraili humtupia yule mtu zile shida, tabu za mauti. Faghashiyatuhu kurubatuhu wa ghamaratuhu ghamaratuhu, yule bwana mkamuona ghafla amefinikwa na kero la mauti, ghafla mkamuona amefinikwa na uchungu wa mauti, yuwafa kwa sababu wakati wake umemalizika. Kipindi ambacho kwamba mtu huyu yuwafa, Mtume asema famin ahli baitihi annashiratu sha'raha, katika watu wa pale nyumbani, na hii ni tabia ya wanawake, katika wanawake walioko pale nyumbani kuna mmoja, kuna mwingine utamuona wazifungua nywele zake. Yeye ni mwanamke akitaka kudhihirisha kwamba yeye ule msiba umemgusa sana, zile nywele yuwazifungua fungua, huku yualia, ashika nywele azivuta huku, akiwayawaya akienda huku. Izraili yuko pale pale yuangalia. Mtume akasema wadharibatu wajhaha, katika wanawake kuna mwingine yuwajipiga uso huku yualia. Walbakiyatu lishajwiha, kuna mwingine yualia kwa sababu ya huzni. Wasarikhatu biwailiha, kuna mwingine yualia kwa kuomboleza. Na haya ndugu zangu ni mambo haramu. Mtume asema laisa minna man shakka aljuyuba, laisa minna man latama alkhududa wa shakka aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya. Si katika sisi mtu ambaye akipatwa na msiba latama alkhududa, hujipiga makofi. Yani yeye ule msiba umemgusa sana, ajipiga makofi. Wa shakka aljuyuba, akawa yuaipasua mifuko ya nguo zake kwa sababu ule msiba umemgusa. Wadaa bid'awa aljahiliya, kisha akawa yuwazungumza maneno ya kijahilia. Maneno ya kijahilia ni yale mnaowasikia wanawake sana, wanawake kama mtu azungumza sema, sasa wewe uniachia nani? Mimi nimeondoka, wewe umeondoka, wewe ulikuwa ndiye nguzo yangu, afadhali ningelikufa mimi.
Afadhali ungelikufa wewe Sheikh. Hebu jaalie Izraili kile kipindi wasema afadhali ningelikufa, alafu Izraili antokea akwambia nichukue. Lakini wanawake ni mambo huzungumza, na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema la'ana Allahu an-naihata walmustami'ata, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke ambaye akipatwa na msiba huomboleza. Kuomboleza ni kutaja mambo kama haya tuliyozungumza. Walmustami'ata, na yule mwanamke aliyeketi akawa yusikiliza. Sasa Mtume asema wakati watu walia, wengine wapiga kelele, wengine wahuzunika kwamba mtu wao amekufa, fayaqulu malakul mauti, Izraili husema wailakum, muna nini? Mimma alfaza'u wa mimma aljaza'u, babaiko lote hili mwababaika nini? Mwababaika shekhe kama ambaye pengine kufa ni kitu kigeni. Atawambia watu wa ile nyumba, ma adhhabtu li ahadin minkum rizqa, sijaondosha riziki ya mtu, wala qarabtu lahu ajala, wala sijamkaribishia mtu mauti, wala ataituhu, wala sikuja katika nyumba hii hata umirtu, mpaka nimeamrishwa. Mimi nimekuja kutoa roho kwa sababu nimeamrishwa. Lao ningelikuwa sikuamrishwa na Mwenyezi Mungu nisingelikanyaga kamwe katika nyumba yenu. Katika maneno hadithi ni ndefu, lakini katika maneno atakayoyazungumza Izraili atasema wala qabadtu ruhahu, wala sikuichukua hii roho yake, hatta stumirtu, mpaka nimeamrishwa. Wa innali fikum audatan thumma audatan, na mimi katika hii nyumba yenu hii nitarudi tena. Yani hatujamalizana, katika hii nyumba nitarudi tena, na baada ya kurudi nitarudi tena, na baada ya kurudi nitarudi tena. Asema hatta la ubqiya minkum ahada, mpaka hapa nyumbani sitobakisha hata mtu mmoja, nyote nitawachukua. Sasa maneno haya yazungumzwa, aliposema Mtume sallam, yazungumzwa na Izraili kwamba ataiambia kila nyumba kwamba mimi kuja kwangu si kwamba ndio nimemaliza mwida, kuna watu wana roho katika nyumba hii, iko siku nitarudi, hata kama umri utarefuka, lakini kuna siku nyingine watu watalia tena. Kisha baada ya siku hiyo kuna siku nyingine watu watalia tena, mpaka siku ikiwa hakuna roho katika nyumba hii, hamutoniona tena kuikanyaga hii nyumba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume ametuambia kila mmoja katika sisi ajue kwamba nyumba yake kwa siku moja yaangaliwa mara tano. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehudhuria mmoja katika masahaba zake yuelekea kufa. Mtume ni Mtume alayhi salam, aona mambo ambayo binadamu hayaoni. Akamuona malakul mauti aichukua roho ya mmoja katika sahaba zake. Mtume akamwambia urfuq bihi, amwambia Izraili, mfanyie upole huyu, fa innahu mu'min, huyu bwana ana imani, kwa hivyo hii roho yake ichukue polepole. Izraili akamwambia Mtume, ya Muhammad tib nafsan, Muhammad ridhika, wa qarra aynan, jicho lako litulie, fa inni bikulli mu'minin rafiqun, mimi ni mpole kwa kila mtu ambaye kwamba ni mu'min. Kisha akamwambia Mtume, wa'lam, jua Muhammad, annahu, kwamba hakika ya amri na shani, ma min ahli baitin, hakuna watu wa nyumba yoyote, madarin, iwe ni nyumba ya udongo, wala sha'rin, wala nyumba ya nyasi, fi barrin, katika nchi kavu, wala bahrin, wala baharini, illa wa ana, isipokuwa mimi, atasaffahuhum, na waangalia watu wa nyumba hii, fi kulli yaumin khamsa maratin, kwa siku moja atuangalia mara tano. Na katika baadhi ya riwaya nyingine wamesema hutuangalia zile nyakati za swala, yule muadhini akiadhini Allahu akbar Allahu akbar, basi ujue kipindi kile Izraili yuko nyumbani kwako yuangalia nani hapa ambaye muda wake umefika. Kama hakuna yuangalia nyumba nyingine. Kisha akamwambia Mtume, hatta la ana a'rafu bisaghirihim wa kabirihim minhum li anfusihim. Amwambia Mtume, mimi nawajua zaidi watoto, kila nyumba nawajua watoto, nawajua watu wazima, pengine nawajua vizuri zaidi kuliko wenyewe wanavyojijua. Mimi kila nyumba nawajua vizuri zaidi wao kuliko namna wao wanavyojijua wenyewe. Kisha akamwambia Mtume, lakini pamoja na yote mimi sichukui roho mpaka Mwenyezi Mungu aniamrisha. Akiniamrisha nitaichukua. Hata roho ya nzi mimi sichukui, hata roho ya tungu sichukui, ila Mwenyezi Mungu akiniamrisha ndipo mimi nitaichukua roho kama ile. Sasa hizi hadithi mbili ambazo kwamba tumezisoma zote zaonyesha ya kuwa huiangalia nyumba mara tano. Katika riwaya nyingine, hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna malakal mauti, hakika malakul maut, la yanzuru, huangalia, fi wujuhi alibadi, katika nyuso za waja, fi kulla yaumin, kila siku moja, 70 nadhratan, huangalia mara 70. Nyumba huiangalia mara 5, lakini wewe mwenyewe Mtume asema kwa siku moja Izraili hukuangalia mara 70. Katika mara zote kuangaliwa ni wakati gani? Qala, Mtume asema, idha dhahika alabdu, akicheka mja, alladhi, ambaye bu'itha ilayhi, ametumiwa malakul mauti. Qala, yule malakul mauti husema, ajaban, ajabu, bu'ithtu ilayhi, nimetumwa kwake, liaqbida ruhahu, nichukue roho, wa huwa yadhahaku, kisha yeye mwenyewe yuacheka. Yani Izraili yuashangaa, akija akikuangalia akikuona mbakisha sekunde, na pengine mwenyewe apiga gumzo wacheka, Izraili hushangaa, yani mimi nimetumwa nichukue roho yake huyu, hata wasiwasi hana, roho mwenyewe atazungumza na kucheka. Yote haya ndugu zangu watukufu wa Islamu ni mambo ambayo kwamba humkuta mwanadamu zamani roho inapotoka, roho inapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masala haya ametufundisha vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho Mtume ametufundisha maiti wetu tumtengezee kafani mzuri. Mtume katika hadithi sallallahu alayhi wasallam asema, idha kaffana ahadukum akhahu, zama mmoja wenu akimtia katika kafani ndugu yake, falyuhsin kafanahu, ile kafani aifanye mzuri, inistataa, akiweza. Yani kama mtu wako amefariki, basi kama waweza nenda ukamnunulie kafani mzuri, kafani kubwa yenye kumtosha na kubaki. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wassalam asema, ahsinu akfana mautakum, zifanyeni mzuri kafani za wafu wenu, fa innahum yatabahawna wa yatazawaruna fi quburihim. Mtume asema sababu ya kafani kuifanya mzuri ni kwa kuwa wale watu makaburini hutembeleana. Kule makaburini watu hutembeleana. Sasa mfanyie mzuri maiti yako kafani, ili akiwatembelea wenzake awe katika hali ambayo kwamba ni mzuri, hali ambayo ni ya kupendeza. Na katika mambo aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile hadithi ya Ummu Salama. Ummu Salama asema, siku moja niko nyumbani kwangu nimeketi, ghafla akaja mume wangu Abu Salama. Abu Salama akanambia, leo kule kwa Mtume ametueleza mazungumzo mazuri. Mke akamuuliza mume, mazungumzo gani? Akamwambia, Mtume leo asema mtu akipata msiba, akifiliwa na mtu wake anayempenda, basi aseme hivi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kisha aseme, Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha.
Ewe Mola, nipe ujira katika huu msiba na unipe badali, nipe chengine ambacho ni bora kuliko hichi kilichoondoka. Mke ambaye ni Ummu Salama akayahifadhi yale maneno. Hazikupita siku nyingi, mumewe Abu Salama huyu aliyekuja kumwambia haya maneno kwamba amemsikia Mtume akagonjeka akafa. Alipokufa Ummu Salama asema, nikayakumbuka maneno niliyoambiwa na mume wangu kuwa amemsikia Mtume. Asema nikasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kisha akasema Allahumma ajirni fi musibati, ewe Mola nipe thawabu katika huu msiba. Ilipofika hapa, wakhlufni khairan minha, unipe badali bora kuliko hii iliondoka. Asema nikanyamaza, ikawa najiuliza, hivi hii duniani, hapa duniani kuna mwanamume bora kuliko huyu aliyefariki? Ameishi na mimi kwa mapenzi, ameishi na mimi kwa huruma. Hivi nani atakayenioa aishi na mimi vizuri kama ambavyo huyu mume wangu aliyefariki aliishi na mimi? Kisha akakumbuka, lakini sina maneno ya Mtume. Akamalizia akasema wakhlufni khairan minha, nipe badali bora kuliko mume wangu. Akaketi eda yake vizuri, eda yake yamalizika. Eda kumalizika, akaona mtu amekuja kwake, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kukuoa. Asema nikakumbuka yale maneno aliyoyasema kwamba nipe badali bora kuliko huyo aliondoka. Asema nikakumbuka kwamba ni kweli, badali bora nimempata nani? Mtume Muhammad, na Mtume ni bora kuliko Abu Salama. Sasa katika mambo ambayo Bwana Mtume yatufundisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwa mmoja wetu anapopatwa na msiba, badala ya kupiga kelele, badala ya kulia kikwenu, badala ya mtu kupiga mayowe mpaka mtaa mzima ukapata habari. Taban, sizungumzi kwamba kulia makosa, hapana. Kila mtu akiondoka ana uzito wake katika jamii. Kuna mtu ataondoka utahisi kwamba kuna pengo limeondoka. Huyu bwana aliondoka ameacha pengo mahali hapa. Lakini pamoja na kulia kote, pamoja na kulia kote, soma hii dua, Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha. Ya Rabbi, nipe thawabu katika huu msiba na unipe badali bora kuliko huu msiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na mtoto wake Ibrahim alilia. Mtume amepewa habari kuwa mtoto wako yuwasikia vibaya. Akenda kwa Mariatul Qibtiyya akamwangalia, akamwombea Mungu. Mtume akirudi akaambiwa yuko hali mbaya zaidi. Mtume akifika amuona mtoto wake yuavuta zile pumzi za mwisho. Ni mtoto, hali itakavyokuwa, lakini ni kipande cha damu yako, ni sehemu katika mwili wako. Mtume akaanza kutokwa na machozi. Maswahaba wakashtuka, hata mtume pia anatokwa na machozi. Mtume yeye pia hulia. Mmoja akamwambia Mtume, ma hadha ya Rasulullah, nini hii nini? Mtume akamwambia maneno maarufu, akamwambia innal aina la tadma, macho hutoka machozi. Wa innal qalba la yahzan, moyo huzunika, aliyekufa ni mtoto wangu. Wala naqulu illa ma yurdhi Allah, lakini siwezi kusema illa yale ambayo Mwenyezi Mungu yatamridhisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa tujifundisheni vitu kama hivi kwamba mtu akipata msiba, hata kama utamgusa namna gani, lakini aombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie katika msiba ule iwe ni sababu ya kupata thawabu. Mbali na kupata thawabu, pia Mwenyezi Mungu ampe malipo katika msiba kama ule. Namalizia ndugu zangu na mazungumzo yetu na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema wakati mkizika, nafikiri sote tukenda kwenye makaburi wakati wazika, huwa tuwaona watu pale juu ya kaburi wameshika nguo wapepea. Yale mambo si mambo ya kwa watu pengine Pengine labda wameyaona tu wayafanya. Ni Mtume aliyefundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia, na hili ni jambo lafanyika siku za leo. Mtume asema la tattali'u fil qabri, wakati mkizika msichungulieni ndani ya kaburi. Hawaambii watoto kwamba watu wazima. Leo wanaochungulia kwenye makaburi ni watoto. Mtakwenda maziarani kuzika, utaviona vitoto shekhe, yani vinkaa vya peleza, kwani kule ndani kuna nini kule? Kwani huyu mtu yuwawekwa vipi? Mtume asema la tattali'u, msichungulie fil qabri, katika kaburi. Fa innaha amanatun, Mtume asema ile ni amana. Fala asa, sikizeni maneno ya Mtume. Mtume asema fala asa, huenda yuhallu luqdatu, tuhallu luqdatu, ikafunguliwa ile kamba. Maiti wakati yuwazikwa ile kafani, sote tunajua kwamba huku mbele hupigwa fundo na kwenye miguu hupigwa fundo, kwenye kichwa hupigwa fundo na miguuni. Na hazikwi maiti bila kufunguliwa yale mafundo. Ni afunguliwe yale mafundo, na wakati wa kumlaza kitefute chake kipate mchanga. Hata kama hamkilaza mchangani, lakini mwachukua kama ni mchanga au kama ni dongo au kama hata ni jiwe pia, kila ambacho kitakuwa ni rahisi kupatikana chawekwa katika shavu lake. Mtume asema fala asa, huenda tuhallu luqdatu, ikifunguliwa ile kamba, fayura hayatun saudau, mkamuona nyoka mweusi, nyoka ambaye kwamba mantuqatun fi unuqiha, mkaona nyoka amejitatia katika shingo ya yule bwana. Kwa hivyo msichungulie mkayaona hayo. Yawezekana yule bwana pale pale mlipomtia kwenye kafani, kwa yale maasi aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu ashamtumia nyoka pale pale, ashamtatia shingoni. Wakati mkimfungua na kuna watu wachungulia, mkaona yule nyoka alivyomtatia katika shingo. Mtume asema msichungulieni. Na ndio ukisoma katika hadithi nyingine mbalimbali, kwa mfano hadithi iliyopokewa na Saad ibn Malik asema amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliamrisha bithaubin, nguo, fasutira ala alqabri, ile nguo ikafinikwa pale juu ya kaburi, hina dufina Saad ibn Muadh, wakati alipokuwa yuwazikwa Saad ibn Muadh. Mtume hakutoa nafasi watu wamchungulie Saad wakati yuwazikwa, aliamrisha nguo ikatanikwa juu, watu wakashika zile pembeni, ikawa wapiga piga angalau kule ndani kuingia joto kwa wale wanaozika, na watu walioko juu wasimuone yule aliyoko kule ndani. Haya yote ndugu zangu ni mafundisho ambayo kwamba tumeyapata katika vitabu vilivyoandika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah ayatengeze mambo yetu. Mwenyezi Mungu atumalizie umri wetu kwa njia mzuri. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, ajalie kifo chetu kiwe chepesi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.